Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Fellowship TV, na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni siku nyingine ya pili ambayo Bwana ametupa neema kuweza kujifunza neno lake mahali hapa. Nami ninatamani kabla ya kuendelea mbele tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja, na nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili aweze kufanya maombi ya shukrani, na baada ya hapo taendelea kujifunza somo letu katika siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu mahala popote ulipo, ninakumshukuru Mungu kwa ajili yako. Asante maana alitupa kibali na neema siku ya jana na kuwa siku ya kwanza ya semina, na leo ni siku nyingine ya pili ambayo Bwana ameifanya. Asante kwa ajili ya maisha yako. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Basi mahala pale ulipo, naomba ufunge macho tukaombe kwa ajili ya kuweka ibada yetu mbele za Bwana. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu tumekuja tena madhabahuni pako tukiliitia jina lako tukiamini Mungu unatusikia, maana unasema sikio lako sio zito hata usiweze kusikia. Asante kwa uaminifu utokao katika kiti chako cha rehema. Rehema zako ni mpya kila leo, na ndio maana Mungu umetupa rehema ya kuiona siku nyingine. Asante kwa sababu ya mpendwa wangu, umemlinda tangu siku ya jana tulipokuwa pamoja, ukamtunza akalala salama akaamka salama. Umemlinda na kila aina za hatari siku nzima, hata saa hii na wakati huu usiku Bwana, mpendwa wako anapoenda kusikiliza neno la Mungu na mafundisho haya Bwana, ninakusihi nikikuomba Bwana uendelee kumlinda na kumtunza, fikra zake na fahamu zake zikutegemee wewe Bwana, katika jina la Yesu, na adui asipate nafasi ndani ya fahamu zake, bali neno lako Bwana likawe na nafasi ndani ya moyo wake, maana neno lako linasema na maneno yangu yajawe kwa wingi ndani yenu. Asante kwa sababu ya kile ambacho tunaenda kujifunza leo. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba nikiamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unatusikiliza majira haya kutoka kule ulipo, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo ameendelea kukutetea na kukupigania katika maisha yako, na kama ambavyo mtumishi alivyofanya maombi. Basi moja kwa moja tuingie kwenye semina yetu siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili, na tukiongozwa na kichwa kinachosema nguvu ya matamko, nguvu ya matamko. Na kama siku ya jana kupata nafasi ya kuweza kusikia ujumbe huu, basi sitarudia yale ambayo tumejifunza siku ya jana, na badala yake ni kuombe uweze kufuatilia mafundisho ya siku ya kwanza kwenye YouTube channel yetu inayotambulika kwa jina la Fellowship TV, na baada ya hapo utaweza kupata yale ambayo siku ya jana tumejifunza. Ila siku ya leo naomba niingie moja kwa moja kwenye kitu ambacho nilitamani tuweze kujifunza kwa nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho kinatuongoza siku ya leo ni kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 15, na neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu kauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukumbushe tu kwa dakika chache kitu kimoja ambacho siku ya jana nilikizungumza, ya kwamba kila tamko linalotamkwa katika maisha yako ndani yake limebeba roho, na inaweza ikawa ni roho ya Mungu ama ikawa ni roho ya shetani. Kwa kila tamko ambalo mwanadamu anatamkiwa ndani yake limebeba roho. Na ndio maana kuna vitu vingine unaweza ukatamani kuvifanya na usifanikiwe, kwa sababu Kuna maneno ama kuna tamko ambalo lilitolewa, na lile tamko lilipotolewa likawa ni roho kamili na likashikilia. Na kwenye kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, angalia neno la Mungu linasema, andika habari za mtu huyu kwamba mtu huyu hana watoto, mtu huyu hatafanikiwa. Maana yake mtu amefungwa kwa tamko, mtu amefungwa kwa maneno. Kuna saa unatamani kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa kwa sababu kuna maneno uliwahi kutamkiwa. Sasa unawezekana kuna vita unaipitia na mara zote umejikuta haushindi hiyo vita. Inawezekana kuna maneno ama kuna tamko ambalo lilitamkwa na vita imekuwa ni ya kudumu katika maisha yako. Yaani kuna matamko yalitamkwa ya kwamba mtu huyu vita iendelee kutokea katika maisha yake, jambo hili liendelee kumtesa katika maisha yake. Lakini leo kwa njia ya neno hili na kwa njia ya Roho Mtakatifu tutafanya maombi mahali hapa, na kila tamko ulilotamkiwa tutakwenda kuliondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ukisoma hiki kitabu cha Kutoka, unaona wana wa Israeli wanafika mahali mbele kuna bahari ya Shamu na nyuma yao kuna Wamisri wanakuja. Biblia inasema wa Israeli wanakata tamaa na wanaogopa, wanaanza kunungunika, wanamnungunikia Musa. Lakini Musa anaonyesha ujasiri mara ya kwanza, anawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwenye mstari wa 15 Mungu anamwambia Musa, inaonekana Musa anaenda kuzungumza na Mungu sasa. Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ni tamko ambalo Mungu analitoa katikati ya vita ambayo wana wa Israeli wanaipitia dhidi ya Wamisri. Ni tamko la ushindi, tamko la faraja, tamko la kuwatia nguvu wana wa Israeli kutokana na hali ambayo walikuwa wanaipitia. Maana mbele yao kulikuwa na bahari, lakini nyuma yao kuna maadui zao wanakuja kuangamiza. Lakini Mungu anawatia moyo wana wa Israeli na anawaambia Musa, kwa nini Musa unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee mbele. Katikati ya vita Mungu anajifunua na anajidhihirisha kwa watu wake akiwatia nguvu. Nami nimesimama majira haya kwa jina la Yesu Kristo kukutia moyo wewe ambaye unapita katika mazingira ya vita, wewe ambaye unapita katika magumu, wewe ambaye unapita katika hali mbaya ambayo ndani yako unapotazama unaona kana kwamba unatamani kufa, unaona hakuna njia mbele yako, lakini neno la Mungu linasimama sahihi na linakutaka uendelee mbele, uendelee mbele. Kwa nini? Kwa sababu hizo shida unazoziona leo hautaziona tena. Bwana atakupigania na hizo shida hautaziona tena. Hayo magumu unayoyapitia hautayaona tena. Na hili ni tamko la ushindi ambalo majira haya natamani liachilie katika maisha ya mtu mmoja ambaye ananisikiliza. Mimi sijui unapitia mazingira gani, mimi sijui unapitia magumu kiasi gani, lakini liko neno, liko neno, liko neno, liko neno ambalo Bwana analiachilia majira haya ya kwamba endelea mbele, endelea mbele na usikate tamaa, endelea mbele, maana hizo shida unazozipitia hautazipitia tena milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kukutamkia maneno ya ushindi ambayo yanapatikana kwenye Biblia, yaendelee kukutia nguvu pale ulipo katika hiyo vita unayoipitia, katika hiyo hali ngumu ambayo unayoipitia. Maneno haya yakutie nguvu katika jina la Yesu. Kumbuka jana tulisema leo tutakutamkia tamko la ushindi, na tunapotamka maneno haya, hebu na wewe jitamkie ndani ya moyo wako kama ambavyo sisi tunasema, kama ambavyo sisi tunakusemea, jitamkie ndani ya moyo wako na utaona mambo yanaanza kubadilika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana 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 kwa ajili yako mpendo wangu mahala popote ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake ametufundisha kwa habari ya matamko na maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yakinenwa juu ya maisha yetu. Tunaishi kwenye maisha na kwenye dunia ambayo ina maneno mengi, tunazungumziwa. Yako maneno mazuri, yako maneno mabaya. Lakini sisi tumesimama madhabahuni mwa Bwana tukilitia jina la Bwana, tukitamani wewe ambaye ulinenewa maneno mabaya, wewe ambaye ulisemewa maneno mabaya, wewe ambaye ulitamkiwa maneno yasiyofaa kwenye maisha yako, kwa namna moja au nyingine yamekukwamisha, yamekufungia mahala, hauwezi tena. Niko hapa nimesimama katika zamu yangu ya kikuhani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikienda mbele za Bwana, nikiliitia jina la Bwana, nikimsie Bwana na akupiganie Bwana, na akupiganie Bwana, na akupiganie, kama vile ambavyo Mungu anawaambia wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, waambie hao wana wa Israeli waendelee mbele, wasimuogope huyo adui, maana huyo adui wanayemuona leo hawatamuona tena. Nami mpendo wangu nikutie moyo katika jina la Yesu, inawezekana. Yako mambo magumu mengi, ukitazama mbele hauoni, ukiangalia nyuma uadui unakufuata. Kila unachojaribu kukifanya unaona ni kama vile hakuna kinachoendelea. Kila unapotamani kupiga hatua kwenda mbele ni kama vile ndio kwanza umechokoza vita, hauoni mbele, hauoni mpenyo, hauoni njia. Kila unachokijaribu kukifanya kwenye maisha yako hakifanikiwi. Nimesimama katika zamu yangu nikikuambia katika jina la Yesu, chochote ambacho kinakuzuia wewe kusonga mbele, nimesimama nikiwa na neno la Bwana. Mungu anazungumza na mtumishi wake Daudi mtunga Zaburi katika kile kitabu cha Zaburi ya 118 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza, anamtia mtu mmoja moyo siku ya leo. Wanasema kwamba ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Yako maneno mengi ambayo wanadamu waliyatamka, aidha kwa siri ama kwa wewe kusikia, lakini ni maneno ya kukatisha tamaa, ni maneno ya kukuvunja moyo, ni maneno ya kukufanya usiendelee mbele. Kwenye kila unachojaribu kukifanya hauwezi kuendelea, maana ni maneno yametamkwa, nayo yamekufunga, yamekufadhaisha, yamekudhoofisha, yamekukatisha tamaa. Mpendo wangu, nikutie moyo katika jina la Yesu. Kila neno lililotamkwa, haijalishi walitamka maneno mangapi ili uanguke, ili usiinuke tena. Kila ambako walikutamkia maneno mabaya, oh, neno la Bwana linasema, lakini Bwana akanisaidia. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, lakini Bwana akanisaidia. Nami ninakusie Bwana, mahala popote mpendwa wangu alipo, tuma msaada wako Jehova, tuma msaada wako Bwana, ukamsaidie mpendwa huyu, ukamsaidie baba huyu, ukamsaidie mama huyu, ukamsaidie kijana huyu kwenye kila shida ambayo anaipitia Bwana, na ukamsaidie Bwana, na ukamsaidie Bwana, na ukampiganie kama vile ambavyo Bwana uliwapigania wana wa Israeli, kama vile ambavyo Bwana uliwapigania wana wa Israeli. Bwana, na ukampiganie mpendwa huyu, na ukampigania mpendwa huyu, ukampiganie mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini lile neno la mtunga Zaburi huyo huyo, ninampenda sana Daudi, maana Daudi amekutana na changamoto na vita nyingi, lakini tumeuona wokovu wa Bwana akimshindia Daudi. Kile kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 18, Daudi anazungumza, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Msiba ni kitu cha kuhuzunisha. Msiba ni kitu cha kufadhaisha. Mpendo wangu, sijui unahuzunishwa, unafadhaishwa na nini? Sijui unalizwa na kitu gani? Sijui kitu gani kinakufanya unakuwa na uchungu kuanzia Januari mpaka Disemba. Nimesimama katika zamu yangu nikukutamkia katika jina la Yesu. Bwana na akawe tegemeo lako. Bwana na akawe tegemeo lako. Bwana akawe tegemeo lako. Acha kutegemea wanadamu, acha kutazama wanadamu. Ni kweli wanadamu wanaweza kukusaidia, ni kweli wanaweza kukupa pesa ukaanza biashara, ni kweli wanaweza kukupa mtaji, ni kweli wanaweza kukusaidia mahala ambapo ulipo, lakini ninaomba nikukumbushe mpendwa wangu, wanadamu ni kitu cha kupita, lakini Bwana anadumu milele. Bwana ukamtegemee, Bwana akawe tegemeo lako, Bwana akawe tegemeo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimesimama nikiamuru kila neno na kila tamko ambalo lilitamkwa na wanadamu, tumelifuta Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana na akakuletee msaada, Bwana akakuletee msaada, ikawe amani kwenye maisha yako, ikawe amani kwenye maisha yako. Nguvu ya ushindi ikawe na wewe, nguvu ya ushindi ikawe na wewe. Mungu akakushindie kama ambavyo aliwashindia wana wa Israeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana na akakupiganie, Bwana na akakupiganie, Bwana na akakupiganie katika jina la Yesu.
Naam, pale ulipo endelea kuwepo katika uwepo wa Bwana, maana kuna nguvu za Bwana zinazokukusaidia, zinazoenda kukusaidia majira haya. Na niachilie neno lingine kwenye kitabu kile cha Nabii Yeremia sura ya 15 mstari wa 20. Maneno ya Mungu yanasema, mbele ya watu hawa nitakufanya ukuta imara wa shaba, watapigana nawe lakini hawataweza kukushinda, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe na kukukomboa. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema, au mimi Mungu nimesema, au mimi Bwana nimesema. Kwa jina la Yesu neno hili likawe juu yako, we ambaye unapita katika vita fulani, unapita katika magumu fulani, we ambaye unapita katika changamoto fulani. Inawezekana ni kweli maadui zako wamekuwa ni wengi, ni kweli kuna maneno ulitamkiwa, maneno ya kudhoofishwa, lakini tunasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautadhoofika tena, maana ziko nguvu za Mungu ambazo zinaingia majira haya ndani yako, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana akakufanye kuwa ukuta imara wa shaba kwa jina la Yesu Kristo. Na katika hiyo vita maadui zako atakaposimama kupigana nawe, Bwana akasimame akapigane na maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akasimame, Bwana akasimame, Bwana akasimame, Bwana akasimame. Ndiyo, kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita Bwana akasimame, Bwana akasimame kwenye hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Na nguvu za Bwana, na nguvu za Bwana, na uwezo wa Bwana, na uwezo wa Bwana. Ndiyo, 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 ndiyo. Bwana na akasimame, Bwana akasimame upande wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita, kwenye hiyo vita Bwana akasimame, Bwana akasimame, akutetea, akusaidie, akuletee msaada kutoka patakatifu pake, kama anavyosema kwenye Zaburi ya 20. Bwana akuletee msaada, ndiyo, Bwana akuletee msaada ili utoke kwenye hiyo vita, ili ushinde kwenye hiyo vita. Hautashindwa kwenye hiyo vita, bali utashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno yangu majira haya ambayo ninatamani nikutie sana moyo, wewe ambaye unapita katika vita fulani, matamko yana nguvu. Kadri ya maadui wanavyotamka matamko mabaya, ndivyo unavyopaswa kujitamkia matamko mema ya ushindi kwenye maisha yako, matamko ya ushindi kwenye hiyo kazi, matamko ya ushindi kwenye hiyo biashara, matamko ya ushindi kwenye hiyo ndoa, matamko ya ushindi mahali popote. Tamka tamko la ushindi. Ni kweli maadui wanatamka matamko mengi sana ili uweze kuanguka, lakini jitamkie tamko la kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo mpendwa wangu, ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu. Majira haya ambayo inawezekana kuna namna bado haujaelewa ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yako, sisi tukutie moyo ya kwamba Bwana ataleta msaada kutoka patakatifu pake, naye atakutia nguvu, utainuka hapo ulipotoka. Na hili ndilo tamko ambalo Bwana analizungumza kupitia watumishi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno ambayo yalikudhoofisha na kukukatisha tamaa, maneno ambayo yalikufanya ukajihisi wewe sio mwanadamu. Angalia wale watu ambao walitumwa wakapeleleze ule mji, waliporudi wakasema, ha, wale watu ni wakubwa, yani sisi ni kama panzi. Maneno yanaweza yakakufanya ukajiona wewe sio mtu, ukajiona wewe ni kitu kibaya. Na neno la Mungu linaniambia aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mpendwa wangu, inawezekana kuna maneno ya watu ambao ulizani kwamba wanaweza wakawa ni watu wazuri, watu wa kukutamkia amani, watu wa kukutamkia baraka, wakakwambia wanakupenda, lakini wamegeuka na kuwa maadui, wamegeuka na kukutamkia maneno mabaya. Mpendo wangu, niko hapa kukutia moyo katika jina la Yesu, kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninaliachilia neno la Bwana katika hiyo nafsi ambayo imepondeka pondeka kwa maumivu. Ninaliachilia neno la Bwana katika hiyo moyo ambao umepondeka pondeka kwa maumivu. Ninaliachilia neno la Bwana katika Utu wa huyo mtu ambao limepondeka pondeka kwa uchungu na maumivu ya muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana na akauponye huo moyo, Bwana na akauponye huo moyo. Maneno ambayo yameurarua huo moyo ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila uhalali wa maneno mabaya ambayo yamekaa ndani ya moyo wa huyo bwana, ambayo yamekaa ndani ya moyo wa huyo binti, yamekaa ndani ya moyo wa huyo mama, yamekaa ndani ya moyo wa huyo baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tamko baya lililotamkwa na ulimwengu wa roho tumelifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, tumelifuta kwa damu ya Yesu. Tunapanda mbegu ya maneno mazuri, ukawe na heri, ukawe na amani, ukawe na baraka, ukawe na nguvu, ukawe na ushindi, ukawe na uweza, ukawe hodari, ukawe jasiri. Unapotoka katika maombi haya, amini ya kwamba Bwana amefanya jambo jipya ndani yako. Anza kujiona we ni bora, anza kujiona we ni wa thamani, anza kujiona we ni mtu mpya, anza kujiona wewe una heri, anza kujiona we ni mbarikiwa, anza kujiona wewe ni mshindi, anza kujiona wewe ni mtu mwenye nguvu. Kataa hali ya udhaifu, kataa hali ya hofu, kataa wasiwasi na mashaka. Jitamkie mema, jitamkie mema katika jina la Yesu. Jitamkie mema, jitamkie mema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni maombi yangu usiku wa leo, Bwana na akuletee msaada. Bwana na akuletee msaada, Bwana na akuletee msaada, akupe nguvu ya kutamka, akupe nguvu ya kutamka. Kuanzia leo upate nguvu ya kujitamkia mema, ukajitamkie mema kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu na akupiganie nawe ukawe mshindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana pale ulipo mpendwa ambaye umetufuatilia majira haya, na ni imani yetu na matumaini yetu mbele za Bwana ya kwamba maombi haya na matamko haya ambayo tumekutamkia katika ulimwengu wa roho yamefanyika, yametokea kabisa kabisa kabisa, na kuna ushindi. Kuna ushindi. Inawezekana kuna vita ulikuwa unaipitia, utaona ushindi, utaona ushindi. Kuna mahali ulikuwa unapoona ni pagumu, kuna mpenyo, kuna mpenyo wa Bwana, kuna mpenyo utauona, kuna mpenyo, kuna mpenyo. Na nitangaze kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwaka 2024 ni mwaka wa kupita katikati ya maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Utapita, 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 utapita. Haijalishi kuna vitu wanavifanya, ila utapita, utapita. Haijalishi kuna silaha zitakazoinuka, lakini nijuavyo mimi, kila silaha itakayosimama juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukushukuru sana mpendwa ambaye umetufuatilia. Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo umetufuatilia, na siku ya kesho tutaendelea na semina hii. Kumbuka leo tumefanya maombi ya tamko la ushindi, tamko la ushindi, na ni imani yetu ya kwamba tayari umepata ushindi pale ulipo, ushindi kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi wa kila aina umeupata, na ushindi kwenye kila eneo umeupata. Nguvu za Mungu zikuzingire sana, na Mungu akufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Niliyekuwa pamoja nawe kwenye semina hii siku ya leo ni mimi mwalimu na mwinjilisti Nyange, nikishirikiana na mtumishi wa Mungu
Mtumishi pendwa Fredrick Mwangile, nikutakie wakati mzuri mpendwa wangu. Amen.